Hayo yakijiri, familia moja katika kaunti ya Siaya sasa inataka kujua aliko jamaa yao anayedaiwa kuwa mfuasi wa kanisa lililohusishwa na itikadi potofu. Familia inasema kuwa jamaa yao Pauline Adhiambo Anyango alijiunga na kanisa la Melkio St. Joseph Missions of Messiah Africa eneo la Rongo na hakurejea tena nyumbani. Safina Chingoma ana maelezo zaidi.
Huku uchunguzi kuhusu madai ya itikadi kali za kidini katika kanisa la Melkio St. Joseph Missions of Messiah Africa huko Rongo katika kaunti ya Migori ukiendelea, Michael Anyango bado anamtafuta dadake Pauline Adhiambo ambaye inasemekana alienda kanisani humo zaidi ya miongo miwili iliyopita ila hajulikani aliko.
Kijana alipelekwa mwaka wa 2001. Pauline naye akaenda mwaka wa 2002 Januari. Kufika mwaka wa 2004 yule ndugu yangu mgonjwa akafa, akazikwa pale kwa kanisa kulingana na sheria ya hiyo kanisa. Sisa yangu naye ni kama asa kuwa converted, akaingia kwa hii kanisa.
Ni zaidi ya miaka 23 tangu Pauline aonekane. Alimwacha mwanawe Steve Odhiambo Anyango akiwa na umri wa miaka 2.
Na nilienda huko mali alikuwa, nilienda 2018 kumtafuta, lakini nikifika huko waliniambia eti alitoka 2016 akaenda Tanzania, eti wako na branch huko.
Familia hii inasema itaendelea kumtafuta mama huyo, haswa wakati huu ambapo ripoti zimeibuka kuhusu shughuli za kanisa hilo baada ya miili miwili kupatikana wakati wa msako wa maafisa wa polisi.
Na kama ulikufa basi hao watu watuambie Pauline hayuko, alikufa, kaburi yake ndiyo hii. Na kama inawezekana hizi mwili mbili tupewe, serikali tusaidie, tupewe hizi mwili mbili tukuje tuzike nyumbani, tufanye kitamaduni ya Kijaluo.
Wakati huo huo, kanisa la Legion of Maria limejitenga na kanisa hilo lenye utata na mafunzo yoyote ya itikadi kali za kidini.
Wale wenye wako pale sio wetu, na sio wale wote wamevaa kanzu ni Legion Maria. Mtu anaweza vaa kanzu na sio Legion Maria. Hata ukisoma kitabu inasema kuna wale wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao sio watu wa kanisa, ni mbwa wa mwitu.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.